Mkono. Alafu hajui siri za mimi, namwambia hapa akasema nyosha mkono. Anayenijua mimi vizuri, anyoshe mkono. Ha? Ha. Simama mtumishi wangu, simama. Anayemjua huyu ameokoka kweli na hayuko salama, ana doa lolote na. Ananyosha mkono, anyoshe mkono. Tupo sisi tuko kujifunza, afu uzuri wake nyinyi wote wa nyumbani. Na mgeni hapo, mgeni mmoja tu. Mgeni, ubarikiwe. Nani anajua? Kama mtumishi wa Bwana. Basi ndipo tulipo kanisa sasa. Unajua mambo magumu sana huwezi kuyajua. Adui huwezi kumuona kwa macho haya, hata ungepona. Umuone wewe umuone. Lakini roho ni mzuri huyo hapo. Adui roho. Yaani adui roho huyo hapo kabisa. Maana Paulo anasema enendeni katika roho, nanyi hamwezi kuzitimiza tamaa za mwili. Kwa ukienenda katika roho unaona vyote. Yesu anamwambia hivi, wewe Nathanaeli, wewe ni Myahudi kweli kweli, tena usiyekuwa na ila ndani. Yesu peke yake ndiye anaona ndani. Ukiwa na Yesu unaanza kuona na wewe ndani ya mtu. Hata angecheka lakini ndani anapokuja unaona kabisa mkia huyo hapa, anapiga kelele kuona kama mkia. Na mkia lake napiga kuona hivi unamuona. Japo amejibadilisha. Japo ana sura ya kujibadilisha. Hata angejibadilisha. Leo ndio sisi ni nguvu kuliko yeye. Yaani sikiliza, nakuja kukushuhudia. Nilichokutana nacho mpaka mtoto akazaliwa ni hatari kusimulia. Kwanza utashangaa kwamba haya yalitokea ndani ya hii kanisa au wapi? Watumishi wa Bwana. Niache wewe. Niache. Mimi nakushia naweza kuwashuhudia watumishi wa Bwana. Siku hiyo nikija nitawashuhudia. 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 Nitawashuhudia wala msijali. Tuendelee na somo letu watumishi wa Bwana. Maadui wa kanisa. Sasa hao maadui kama wako kanisani, shida yao nini? Unajua kipindi Yehoshafati ndogo, mfalme kule Israeli, mfalme wa Yerusalemu, akasikia habari kwamba watu wa milima ya Seiri, wa Moabu na Waamoni wanakuja. Huzunika sana kwa sababu wanakuja watu wa milima Seiri, si wana wa Esau ndugu.